Amekamatwa, anahojiwa katika idara hiyo ya DCI, na hivi sasa wakili ambao wamekuwa ndani wanazungumza. Hebu tuvuke moja kwa moja tuwasikilize.
This time we have not been able to access him. We do not know of his whereabouts. We do not know his status. We do not know the reason he has been arrested. His phone has been confiscated. He has not been allowed to access any member of the family or the advocates. So we are still waiting to hear the directions from the DCI himself to confirm to the country whether the member of parliament for Mukurweini is within their custody, whether they have arrested him, and they disclose the location, because it's important for us to know where Kaguchia has been, whether there is any record detailing his whereabouts. Mheshimiwa Mureu.
Asante sana.
You are aware that
Asante sana. Leo ni siku ya huzuni sana kwa sababu niliamka kama saa 10 nikaona message ya kwamba Honorable Kaguchia wakati alienda pale kwa TV jana jioni Kererembe, wakati alimaliza alipata habari ya kwamba kuna polisi ambao wamemzingira pale ofisi za RMS, Royal Media Services. Mimi mwenyewe nikaenda pale saa 11:30 na nikampata pale. Hakuwa amekula dina, hakuwa amepiga mpaka mswaki, nikampatia maji ya kunywa na nikaingia pale Morning Dawn, pale kwa program, na nikasema hiyo, nikaongea hiyo maneno kwa sababu siku ya leo tulikuwa tunachangia mambo ambayo mliona inahusu Vision 2060, na nikauliza wasikilizaji, tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa wamejipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine, ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Na mimi ningetaka kusema namna hii, hiyo mambo ya kutotumia katiba na sheria zetu na kutumia polisi ambao havitakikani. Honorable Kaguchia ni mbunge wa Mukurweini, kwake nyumbani serikali inajua. Ilikuwa shida gani kutoa summons akuja hapa DCI and kama kuna makosa amefanya astakiwe, baada ya kumzingira usiku mzima? Hata hiyo ni matumizi mbaya ya mali ya umma. Ya pili, wakati kama saa 2 kamili hivi huyu mkubwa wa regional director Kandie akaja akasema, akaambia bwana Kaguchia ambao alikuwa pale kwa reception, he is under arrest, na wakatudanganya atapelekwa regional. Lakini sasa mimi nikamfuata na gari yangu tukaja hapa mpaka hapa DCI. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumekuja hapa DCI, tumekaa karibu masaa 4 5, tumekataza hata kuingia kwa hiyo maofisi. Sasa ndio nimeona wamemtoa na ile magari yao, sio wamempeleka wapi. So sisi kama mawakili wa Kaguchia hatujamuona, hatujaongea na yeye, lakini inasemekana ya kwamba ametolewa tena, sijui amepelekwa sijui wapi. Na tuseme namna hii, hata kama mtu hii mambo ya drama ya mambo ya siasa lazima ikome, kwa sababu kama Kaguchia ni mbunge ambao amechaguliwa na wananchi wa Mukurweini na hana kazi ingine. Kazi ya wakili ama kazi ya mbunge ni kutetea watu yake, na hakuna jambo ambalo amesema ambao imetoka kwa hiyo maneno. Na kwa hiyo tuseme namna hii, tunajua pale hasira inatoka. Hii mambo ya Kalau imefanya Murkomen na Ruto wawe na machungu mingi sana, na ile mambo hata hatujui Kaguchia ameshikiwa kwa kusema nini, lakini labda tuna gesi ya kwamba labda alisema mambo pale ambayo inahusu mambo ya goons. Na nieleze Murkomen kitu moja, wewe si waziri wa kwanza wa internal security. Kulikuwa na wengine ambao walikuwa hata na akili mingi hata kukuliko.
Lakini wewe badala ya uangalie mambo ya security umeleta mambo ya goons. Sasa Kaguchia, hata kama ningesema namna gani, kuna haja gani ulete Subaru 30, ofisa karibu karibu 50 kushika mtu mmoja hata hana kitu chochote kwa mfuko, ili kuonyeshana tu mko na nguvu na mayo mambo mengine? Hiyo ni abuse of power, na ndio tunaambia watu wa Kenya mvumilie, wakati ni mfupi wa kuvumilia. In the next 12 months hii serikali ambayo iliingia na udanganyifu wa kusema kwamba wataangalia mambo, watafanya ile mambo ambao hawatafanya ile mambo, hiyo serikali nyingine haiko inafanya. Hii lazima tuizindue hii serikali iondoke, kwa sababu hiyo ni serikali ya kunyanyasa wananchi. Na tuseme namna hii, kama ni mambo ya mlima, na nimesema leo kwa studio, Ol Kalou ilikuwa uamuzi kwa watu wa mlima kulingana na uhusiano wao na Bwana William Samoei Ruto, na hiyo divorce iko na watu wakidivorce hawawezi rudiana. Kwa hivyo wakitushika, wakitupeleka wapi, hata wakituua, hiyo divorce hiyo ni final, na hiyo tu ni kionjo. It was just a curtain raiser. That was just a curtain raiser. Tukifika 2027 ndio taona mambo vile iko. Na ya mwisho, nataka kuhimiza ya kwamba watu wa mlima tumeamua, kwa sababu Murkomen amesema yeye anatumia goons kuharibu uchaguzi wa 2027. Tumeambia watu wetu wa mlima, nanyi kama wa Kenya citizens, muamuke, mchunge kura zenu, kwa sababu you people, watu wa mlima, you on your own. Mkipiga kura mkae nje, mngojee matokeo ya hiyo kura, na msikubali guni yoyote, na ikija you do what's supposed to be done. Make sure you mchunge kura yenu, sababu hii serikali imekuwa serikali ya goon and you are on your own. So kama hata mimi watakuja kunichukua, mimi niko hapa, ninaandikwa tayari kwenda pale mtanipeleka. Asanteni sana.
Wakili Ndegwa, pengine mmepata majibu kuhusu mashtaka yapi ambayo anashtakiwa nayo?
No, we are only speculating. Perhaps it could be about hate speech or whatever they may. But then you ask yourself, if it is hate speech, who is in charge? Is it the National Cohesion, NCIC, or is it DCI? Why are we having double standards? When Duale speaks in a derogatory manner, the NIS, sorry, the
Naam, mtazamaji, ni taarifa ambayo inazidi kuchipuka na ndiposa tunazidi kuifuatilia ili uzidi kumakinika na kufahamu masuala ambayo yanazidi kujiri karibu na eneo uliko na hata mbali ya eneo uliko, ili ujue ni kipi kinaendelea humu nchini, na kukaribisha tena kama ndo mwanzo na